The Gen Z is here.
The Gen Z is around.
Nakuja tuambie kama waje?
Yeah.
Niko poa kabisa, hata sijakusalimia.
Ulisurvive maandamano?
Barabara zetu zilifungwa.
So you didn't appear.
Sikuwa pia, but kwa mtandao nilikuwa mbaya sana. Nilikuwa sasa live mimi.
Hata hiyo ni kuandamana.
Eh.
Kuandamana is passing the message across.
True. Sijui kama umeona vijana venye walifanya tao. Tao yetu mnaona venye vijana walifanya, ukiangalia kama ni roundabout yetu mpya tumewekewa juzi. Yote imeenda chini.
This guy, cheki, kuna a guy here in yellow. Huyu jamaa tulikaa na yeye. Unacheki huyu jamaa in yellow? Tulitembea na yeye for closer to 30 minutes. He's just talking me kwa sababu aliona nilikuwa na record kwa my phone, hiyo simu yangu kubwa, recording on it.
Wa.
I was the only person who was recording live. And then I could just see, unaona venye yako? Yani kila mara is just hovering around and then targeting this phone. Dakika ya mwisho he came for the phone.
For real.
He came for the phone. Huyu jamaa huyu huyu huyu.
It is on video.
Unaona huyu jamaa huyu?
Yeah.
Huyu yellow.
Yes.
Huyu with some good shoes. Hiyo long ya jeans. Jamaa huyu na wengine wote wenye wako marked.
So alikuibia?
Wote wenye unaona wote wenye wako kwa reflector jackets. These were goons.
Wow. Yeah, true, because
These were goons. They were marked goons. Wale walikuwa na
first of all we have nothing to lose kwa sababu haina haja ukae home ukufe kwa sababu ya njaa. Itabidi tu uingie tu kwa ground kama ni kubaya, kwa sababu unaona tunakasirika kwa sababu Ojwang alitolewa kwao home na akauawa, so hakuna venye sasa tunaongoje tutakuwa safe, bado tukuwa home. We have to fight for our rights, we have to fight for our future, kwa sababu tunaona venye mambo inaenda, hakuna mtu mwenye anajali generation to come.
So whichever the case, you have to die.
Yeah, we have nothing to lose.
There is a narrative that you should look clearly ambayo watakuja kuwatch because they may try to shut all these voices, but they should know. They should know ya kwamba in as much as we say we are ready for a revolution, we don't want any state takeover. We have no one else to replace William Ruto with. We just wanted this government to be accountable, to do the right thing.
Yeah.
Ladies and gentlemen, welcome again to Jenga Kenya YouTube TV. Today, recap of 2025, 25th of 2025, right?
Yes, sir.
Yeah, mambo yalikuwa jinsi ambavyo tuliweza kutabiri.
Kulichemuka ndugu yangu.
Yeah.
And I'm not here ati kujipigia, ati I predicted it right.
We talked about this.
We did. 3 days ago, just on the eve hiyo maandamano.
Yeah.
And you can always tell. Kuna systemic pattern. You can tell ikianza hivi, itaishia hivi. You could see ya kwamba kuna all plans to disrupt.
Yes.
Na if I was looking for you, Mr. Kakai, nikikukosa kwa njia hii nitakungojea kwa ile kona. Na juu nitakukosa hapo, I know you are rude home. So you are sure kama ulikuwa unataka kufanyiwa maasi pale, uko sure hata nyumbani hakuna haja ya kwenda.
Bado.
So maandamano ya 25th, of which by the way I want to clarify here, it was not even supposed to be maandamano. It was supposed to be a march. As we held placards to remind those in authority ya kwamba kuna mambo mlipledge ndio tukaseize maandamano.
But they were all pointers to what really happened. Kwamba kuna wale viongozi ambao tayari walikuwa wamepanga kwamba they will have to disrupt it by all means.
Yes, they told us.
Ingawaje hatukuwaona hapo, but indicators zinaonyesha kwamba walikuwa hapo.
My proof of ya kwamba it went as they had planned is tuangalie vile mambo yalifanyika. Let's start there. Sisi tulipigwa tear gas kama kawaida.
Ambao tulikuwa kwa barabara na vibango, simu ndio umeshika kwa mkono, yeah? Maji na tumesota sota because there were even fewer bottles of water. But kulikuwa na goons. Call them goons, call them whatever name you want to give them, but kulikuwa na criminal element ambao walifichwa ndani yetu. But now here is where you get the catch. The fact that kwenye walikuwa wana loot na wanabomoa, none was shot on sight, none was arrested, not one. But kwa just about every police station in every town kulikuwa na maandamano, kuna waandamanaji wako kwa hizo cell. We had a court session jana in Kirinyaga, Milimani. Tulikuwa tunazo nyingi, lakini hakuna hata moja ambaye mwenye alikuwa presented alikuwa charged na destruction of property, ambaye alishikiwa on scene, ambaye yake imeandikwa ni stroke 2. That should tell you the powers that be allowed for that to happen. Why? Because they've been looking for ways to stop this. Na haishi. They are not looking at the shorter version ya kudo what is the right thing, yeah? Ambayo itatoa pressure yenye watu wako nayo. They think kunyamazisha watu ndio itasolve.
So they are looking for a permanent solution to a temporary problem. Kwa sababu kunyamazisha inamaanisha you don't want any disturbance at all, at all.
No, they want to bandage it. If I can put it better, they want to put a bandage kwa kidonda. Does that, it does not stop it from festering. You get? So this bandage cannot work. But there's something else that is going on, sir. There is the international community ambayo inaweka pressure. And I told you, most of us have survived courtesy of the international community. They are the only people William would fear. All the other state organs, now whatever you may think at katiba ilikuwa imeprovide for protecting us, iko chini yake. We know that much. By the way, the reason why it is the people who are in the street agitating is kwa sababu everyone else seems to be with the system.
Yeah, sure.
Be it the courts, be it the bunge.
Sure.
You understand? Zile organs na Raila ambaye alikuwa the last option siku zote, ambaye would speak it, he's now with them.
Saizi, yeah.
So now the people will be out there agitating and even more aggrieved than last time.
So it is the government versus the people, its citizens.
The people. Yes. You see, some people did some analysis after William Ruto won, and I believe everything they predicted. Walisema the next election shall be William Ruto versus the economy. The economy has so performed poorly that the people are coming out to tell him, you know what, hata kama hatu expect mambo kuwa better, we cannot allow you to make things worse.
Gen Z, karibu sana bwana on set.
Naam, asante.
We've been waiting for you. Tulijua kwamba you're just somewhere around here, and we really appreciate your presence.
Naam. Thank you, thank you.
We are having a recap of what happened on 25th during the Memorial Day.
Naam.
Tulikuwa tumea predict tukaongea, and the seeker said it well aliposema kwamba we don't expect anything peaceful.
True.
Yeah, because there are people who are planning something very, very bad, terrible for the maandamano.
Wa, maandamano kwanza but maandamano ilikuwa poa kwanza saa 4 mpaka saa 8. Maandamano ilikuwa poa. So goons walikuja baadaye. Na after goons walikuja baadaye ndio walikuja waka take over, wakafika tao wakaanza kupora watu. Sijui kama umeona Nyeri venye walifanyia watu.
Hey, it was terrible.
Naivas supermarket ilikuwa ikawa kuwa imebrokiwa nini mashop za phone zote zikakuwa zimeporwa. So we don't know nini inaendelea happen, but wanasema sijui oh, goons wanakuwa hired, hatujui nani ana hire hawa watu.
They were there. They were there.
I like the way you're putting it. Nataka sana niongezee hapo, because the reason why we were supposed to be doing this recap jana, one day after the events, of
Yeah.
True.
course, wakati iko moto, but I had to take my time.
Yes.
I said, and you always call me as such, a seeker.
Yeah.
I knew where the answers were. Nini li happen hapa? We cannot trust the authorities ati ndio watakuja kutuambia ati unajua hawa waandamanaji wakishakuwa njaa, they always spin a narrative. Kwa government haikosa spin doctors wa kuleta narrative, but we look at the facts.
True, true.
Every time we try to push towards a certain direction, walikuwa ready for us with tear gas na risasi juu kuwarudisha, msiende hii barabara, rudini hapa.
True. Naam.
Mimi I was there around hiyo area roundabout. Na kulikuwa na walemavu. Look at the clips of the roundabout ya Nakuru. Kulikuwa na this guy anakuwa friend yangu anatembea na miti, and there's the other one anakuwa na wheelchair. Wako kwa hiyo roundabout, but what was shocking me ni ati me I'm trying to record something, lakini polisi wako huko Kenyatta Avenue mwisho, and this is happening na railway police station is like 200 meters kutoka kwa hiyo roundabout.
True.
Na mpaka hizi magari zinajazwa hapa kando, they were trying to shout, "Hey buda, acheni, acheni buda."
Station.
But that was not what scared me. The fact that hawa wako na wasiwasi. Do you know hiyo chuma walikuwa wanatingiza hivi for like 10 minutes kabla ikatike, alafu wanaweka kwa mabega, they are walking with it.
And they carry it away.
That can only tell you one thing. Ni mtu anajua hakuna kitu happen.
And they carry it away.
Somebody wanted that to happen. Ndio apaint maandamano kwamba unaona hata tukisema tuwakubalie maandamano ya amani, watu hawana amani.
Wow.
But look at the characters. I think tulikuwa na reporter with me. If it was not for KTN, it was for, I think I was with a reporter for one of the media houses, either KTN or NTV or Citizen.
Citizen.
I don't want to mention names, but hizo clips wako nazo. You could look at it and be like, "Hey, buda, hii ina happen tu na kuna gava." Na second thing, walikuwa, remember tukisema hapa, walikuwa wamepeana ruhusa. Tulikuwa tumewa notify kuna maandamano itafanyika, the procession shall be from here to here kwa sababu ya ile vitu zili happen. We are commemorating this day. As much as nini celebrate Sabasaba, is it true?
Yeah.
True.
Ile mambo tulikuwa tunapigania Sabasaba, we remind ourselves, have we achieved? Why do we celebrate nini Jamhuri Day, Madaraka Day? We remember the day we liberated ourselves. And then we take stock.
True.
Yeah.
How far are we? That was what we were doing.
Yeah, mistake gani ndio tulipata, ni nini tunaweza rekebisha, and that is the essence of that such a celebration.
Mbona unataka kuiweka ilikuwa wrong? That's the whole point.
Kwa maandamano I was there na there were pictures.
Yes.
Unaona hii ilikuwa ni ya morning, eh?
Yes.
It was in the morning wakiwa hiyo wakiwa wame beef up kabisa, wame beef up security ilikuwa inakuja tu, I think, to kuambia kwamba tuko.
Yes. Yes. Yeah.
And then maandamano ikaanza. I was there and I was very very keen kuweza kuwatch out.
Yes.
There are some guys who are marked na reflector jackets, very neatly dressed in reflector jackets.
Naam.
Ukiangalia ni watu wako polished, ni waheshima. Those guys, according to me, those were the marked goons. Na walikuwa ukiwaangalia everywhere utakuta kwamba they are the most active, eh?
Yes.
Na unakumbuka maininia na walikuwa wanafunika mapua, alafu wamevaa wameweka kofia yao mpaka hapa, but you still could see somebody's face. Unajua torso, ukiangalia mtu hapa hivi unajua tu mtu.
To identify, yeah.
Umidentify.
Yeah. One goon mwenye alikuja nilifuatilia yeye kabisa, this guy. Cheki, kuna a guy here in yellow. Huyu jamaa tulikaa na yeye, unacheki huyu jamaa in yellow, tulitembea na yeye for closer to 30 minutes.
Yeah.
He's just talking me kwa sababu aliona nilikuwa na record kwa my phone, hiyo simu yangu kubwa, recording on it.
Wa.
I was the only person who was recording live. And then I could just see, unaona venye yako, yani kila mara is just hovering around and then targeting this phone. Dakika ya mwisho he came for the phone.
For real.
He came for the phone. Huyu jamaa huyu huyu huyu.
It is on video.
Unaona huyu jamaa huyu?
Yeah.
Huyu yellow.
Yes.
Huyu with some good shoes. Hiyo long ya jeans. Jamaa huyu na wengine wote wenye wako marked.
So alikuibia?
Wote wenye wote wenye unaona wote wenye wako kwa reflector jackets. These were goons.
Wow. Yeah, true, because
These were goons. They were marked goons. Wale walikuwa wanakuja kuserve a purpose. Na kama watu wangekuwa tu aware kwamba there are people who look so different from others amongst us, ilikuwa ni rahisi sana kufish out these guys.
Yeah, kwa sababu ni the key fact ni watu wenye walikuja kuharibu tao, si watu wenye wanashindaga tao.
No.
Yeah.
These guys si wa hapa.
Juu, yeah. Ni watu wanatoka huku chini chini, watu wanatoka sijui wapi wanakuja kuharibu. Kwa sababu hakuna venye mimi naweza shinda tao kila siku alafu nikuje niharibu place yenye nashinda kila time, unaona? So itakuwa
Okay, according to the situation, unajua kuna watu wako desperate sahi. They still be paid to do such a dirty work. Selling their future for some little penny. Yeah? Anapewa penny kidogo namna hii, alafu anahakikisha he doesn't care about the future of his children. Jamaa kama huyu ni jamaa ukimwangalia lazima ako na watoto kwa wawili watatu.
Yeah, probably.
He's a grown person. Lakini ndio huyu anameza future ya watoto wake mpaka na wajukuu wake.
You see, today, if you had an event and you wanted watu, let me just use that title. You wanted watu either wakwenda kuuza uoga ama what we call the ambao watacheza the informal police.
Naam.
Unaona kama vile mko na event labda ni ambao una expect big crowds. Ni very easy kupata hiyo wasee. Hata saizi I can make just one call umingo.
How?
Nitapata wasee kama 50. What do you mean? Kama ni msee streets, you know these things.
Oh.
The next thing sasa wanakujaga na nakwambia ni aje budo ndo ngapi? So of course kuna mwenye sasa ndio mobilizer wao. Kama vile tu in politics inakuwaga tu hivyo.
Okay.
Ile ni desperate situation. What do you expect? So wanakujaga wanaambiwa ni aje, tunataka watu chwani. Ndio hii gari iwa drop pahali fulani, muingie tao. Leo mnapiga dhao dhao na mko na ruhusa ya kwenda kufanya shopping. The shopping is from robbing yenye mtavunja, mko protected.
Terrorize.
So hii ilikuwa already pre-planned. Mimi nimeparticipate maandamano mingi sana and I can tell you for sure the one thing ambayo inakuwa tu kwa akili yako, walai karota inaweza pigwa risasi kwa hii story. Una get? Na sasa unakuwa always on the lookout, eh? Uko katikati ya watu and trying to look presence ya makarao. Hiyo time ya ati unaenda kunini kuvunja shop ya msee na ulitokea kabisa, kila mtu anaona kuni flag uko naye na simu hiyo hiyo sasa inatoka wapi? At what point in time?
I don't think
Na wakati tunatokea maandamano saa hiyo asubuhi ndio tunakuwa na energy.
Yeah.
Hata ukiangalia saa 8 kwa saa tuna relax, tumetulia tulia, alafu wasi wengine wanatokea tuna
Saa 8, hata saa 8.
Morale iko
vituko, tear
True.
chini, yeah.
gas ingine moja. By saa 9 hiyo story inakuwaga imedie.
For real.
Everyone knows that. Mtu yote ashaikuwa kwa maandamano.
Yeah.
Hii vituko yote it happen saa 8. Another, or rather in the afternoon. Another thing ambaye ni ina coincide, walisema media houses zizime.
Yeah. Na why? But why do you think that walisema media zizimwe na unaona mpaka tunaona live vitu zinaendelea huko Israel, tunaona Iraq, tunaona vitu Iran, vitu zina happen live.
Join the dots.
Kwa nini wanatuzimia media?
Such things have happened many, many a times to conceal the atrocities. The atrocities, yeah.
The courts had said, if I may interject, the courts had said, ni, na si ati court walikuwa wanatoa sheria mpya, they were just interpreting the law.
Yeah.
Ya kwamba no, koti
LSK all ama
Got it. Yeah.
walikuwa wameuza conduct ya polisi kwa maandamano inafaa kuwa nini. And they said actually it should be well displayed the number, force number ya huyu askari, na hafai kufunika uso.
Naam.
Na ni kweli, by the way, maaskari wengi wakuwaga wamefunika uso, because I don't also like the way we condemn holistic policing. Mimi I know cops wasi wapoa sana, wasi wazuri, nisha interact nao, nishaifanya biz nao. Msichana anakuambia ni nini hii, kwani wanafanya hivi? Msichana kuja mnaongea na yeye. But kuna wale marogue officers, yeye anakuja mko mnaongea na ofisa mwingine asha kushika ni kofi, shindwa nini bana mzee. Ako na issues tu zake mental, ama ako na another agenda. In this one, wale marogue officers by the time anatoka, hata akishuka kwa ile Land Cruiser, anakuwa tayari amefunika. Alafu anakuwa amefunga combat design kama anaenda vita ya kijeshi.
Amejihami. Ni ukweli.
Look at the way wanakuwa wamejipini.
Wako always armed.
Look at magazine ngapi
Sana.
Yeah.
hapa, and you can tell huyu mwenye alimtuma hii kazi. If you remember correctly, the 90s wakati maandamano ilikuwa inafanyikaga, ilikuwa gani buttons, GSU wakiwa juu ya farasi na miti za jembe. What changed? Hawa wenye wanatokaga na mtu anapewa mpaka an extra magazine, wanakuwa wamepewa za kupiga wapi hizo risasi?
Hiyo ni njia moja ni kama tu njia moja ya kumaliza Wakenya, kwa sababu ukiona kuna venye mnaweza mkazima media time yenye wako live na venye tuna suspect tunataka kuona vitu zina happen kwa ground, but mnakuja mnazima media kwa sababu I don't know kwa nini, because tuko na freedom pia ya kukua live. Kwa sababu maandamano yenye inaandamana pale ni maandamano ilikuwa peaceful. Baadaye sijui what happened, ikageuzwa na ikageuka.
Kuna, but what can you say of the police officers? Kuna mwanamke mmoja niliona nikahurumia yeye.
Yeah, mwenye alipigwa vibaya sana.
What do you say about such a situation? Unajua pia ni vizuri kuuma mbele na nyuma.
Ni ukweli.
What could have brought about such, Mr. Sika?
I really want to go for this one because I'm really stuck with the state kwa hii story. In my analysis, nimekwambia I don't just come here to blab. I seek for answers. Penye sijapata majibu, then I throw it to you. Muangalie tu, read between the lines, do the speculation yourselves. But let's look at the situation kama Mombasa. When huyo county commander aliingia kwa waandamanaji, had a conversation with them.
True.
What is it you want? What do you want from us?
Wakatembea na
They walked with him side by side. When the military in 2024, June 25th, when they came on the streets, I think it was 23rd, walivyokujaga kwa streets, was Gen Z were even happy to take poses with them na tunachukua picha, and it was okay.
Walipokelewa.
We have never had a problem with demonstrators, with the police, never, not once. But huyu mwenye ako na audacity ya kukanyaga afande, my friend, tukijua vile wanatufanyiaga, huyu ni mtu amejuana na hao vizuri, among whether ni the goons, ni the rogue officers ambao wameambiwa twende plain cloth. Because why you think this is happening, a narrative was trying to be spun here, and I want you to be very conscious of this language in state inatumia. They are saying it was not a demonstration, it was a coup attempt. That is very lethal language. If tomorrow they think Shadi participated in planning, they may likely come for you. Na ile ni ina even warrant unaweza hata uliwe on site ukija arresting. That is the narrative they want to put out there so that it gives them legitimacy to do the next dirty work yenye inataka ku happen. Follow through and see vile wanaanza kutag politicians, whereas it is known nobody controls these Gen Zs, not even their parents. Unajua ni wangapi wanaambiwa na wazazi usiende? Anaambia mzazi, "Ai, nitatokea mam."
Na wako huko. Kuna kijana mmoja mwenye I think alitweet akasema kwamba I was almost to die.
Naam.
Na mpaka saa hizi nasikia haijaonekana. So haijulikani aliko. Sijui kama umesikia.
Yeah, Gen Z wengi kwanza, wengi walikuwa wamejiandikia maeulogy kwanza. On that day nilikuwa nasoma, nilishinda nikisoma maeulogy za watu zenye
Na hiyo kitu pia ndio niliuliza, what are Gen Zs planning?
wamejiandika kwa sababu hatuna kitu ya kulose.
Or what did they know about 2025, 25th of 2025?
First of all, we have nothing to lose kwa sababu haina haja ukae home ukufe kwa sababu ya njaa. Itabidi tu uingie tu kwa ground kama ni kubaya, kwa sababu unaona tunakasirika kwa sababu Ojwang alitolewa kwao home na akauawa, so hakuna venye sasa tunaongoje tutakuwa safe, bado tukuwa home. We have to fight for our rights, we have to fight for our future, kwa sababu tunaona venye mambo inaenda, hakuna mtu mwenye anajali generation to come.
So whichever the case, you have to die.
Yeah, we have nothing to lose.
I like what he's saying, but ndio ni neutralize your position.
We have nothing to lose.
I remember in our last interview ulisema haina maana kwenda State House. You categorically said that.
True.
I have done my research. I'll not point fingers, but I'll tell you categorically, the hashtag Occupy State House did not emanate from the planners of the demos za juzi. It came from some other quarters to bring out the narrative ya kwamba mlikuwa mnataka kugeuza serikali.
Propagandist, eh?
If that was the case then, if that were the case, na tulienda mpaka tukaambia polisi, this is the itinerary, this is what we intend to do. Yeah? We even had the parents there with us. At what point in time walikuwa tuwa release na si tufanye basi mambo yetu? The hashtag Occupy State House, the other hashtag ya sijui safety is in numbers, kama ulikuwa na follow, those things were there, should tell you something. Kulikuwa na, you see, there's reason intelligence inakuaga ni juu kama tutaweza kuwapiga marungu juu there are too many cameras recording. Remember nilikuwa nimeambia watu go live. Unaona hata wakijaribu kunyang'anya simu already ulikuwa live.
Yeah, niko live.
So It was easy kama ilishika sura yake na hata angechukua, bado tungerudi tu kwa feed yenye uliachilia na
Yeah. Kuidentify.
Yeah.
tuseme na sini huyu.
Ndio huyo, yeah.
I thought that was wise. So they also knew kama tuko na counter measures ya kuwajua. So what do they do? They now camouflage themselves. But haiwezi kuwa maandamano inakuwa na mwelekeo moja. Angalia maandamano yote. Kama tuko Kenyatta Avenue, tunaelekea hivi, tutakuwa tuko hiyo direction na mapolisi na tunapigwa tear gas tukirudi nyuma, but our intention is to go to the other end.
Yeah. Tunasonga.
That is always, it is cat and mouse. Hii yenye tumeenda hivi na kuna kikosi ingine ilirudi hivi, knowing very well we only mobilize on social media. So then you should show us the messages whereby tulikuwa tunashare mraia fulani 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 mtaenda.
Yeah.
Hiyo story haiko.
So propagandists staged something ambayo walitaka ionekane ni kana kwamba it is a coup.
They wanted a legitimate to legitimize the, remember, why have we been on the streets ile mara tumeenda after June 25? June 25 was about Kasongo Shuka, about the bill, the nini, the finance bill, si ndio?
Finance bill.
But subsequently kulikuwa na makidnappings tu mingi sana.
Yeah, sana.
Subsequently hadi ya mwisho tulikuwa maandamano kwa streets, hii tao ilikuwa ni mtu ameuliwa, hii Nakuru hii ilikuwa ni mtu ameuliwa.
Yeah.
Then in Nairobi it was about Ojwang. Kweli rongo?
Ni
Yeah, sure.
So what the message has been, ni want tolerance. Yeah? There is no way ati tulikuwa tunatokea hivyo na bado tukapanga kwenda kuvamia police station. Hai make sense. Hai make sense.
True.
Hatungetokea tao.
Ni ukweli.
Like guys.
Kwa nini polisi walitokea Thika Road kutufungia Thika Road tusikuje, ile mraia mob inatoka Gedho na wapi wasikuje, yeah?
And then
But then ikuwe ati kwamba tulienda Dagoretti kuchoma police station, basi tungechoma karo zote Nairobi. Why Dago?
It's true.
Why selected stations? Why Kiambu? Why kwa Kimani Ichung'wah?
Low court.
They want to point it at someone else, whereas we know they are the instigators. Why Ol Kalou?
Msituni huko.
Of course. There is a narrative that you should look clearly ambayo watakuja kuwatch, because they may try to shut all these voices, but they should know ya kwamba in as much as we say we are ready for a revolution, we don't want any state takeover. We have no one else to replace William Ruto with. We just wanted this government to be accountable, to do the right thing.
Yeah.
Hadi wa leo, that's the message. Hadi saizi as we speak. But they'll not address that issue. Hawataongelelea hiyo. They'll go to side shows. Nani walifund watu? You cannot fund a million people. Hata nyinyi siku zote mnafundigi watu 10,000, then mnawatumia kuinfluence the other 100,000.
Yeah,
That's how it works. You've played politics long enough. You know the game. Pia tumekuwa ma PA wenu, tumekuwa your mobilizers. We know how it works.
Now moving forward, what is the end game for Gen Z? Unaona Gen Z sasa mwisho wao umefika mwisho na haya maandamano, ama there is something that is probably cooking?
So far ninaona bado safari ndio inaanza. Kwa sababu kama uliona, sijui kama uliona venye vijana wengi walitokelezea. Wao ni vijana ambao hawana kazi. Vijana wengi sana walikuwa on Thika Road, ukiona hivyo Kiambu, vijana walikuwa wengi sana. But kenye tunaomba tu government ni itusaidie tu hata kama ni kazi. Vijana hawana kazi. You know, kama vijana wako na kazi wanafanya hawangekuwa idle. Kwa sababu tuko idle kwa sababu hakuna kitu tunafanya. Na so gava tunaomba tu kitu ya kwanza. Ya kama ni hizo pesa wanasema wametenga za vijana, zikuwe tu ni za ukweli tu hizo pesa, na wameweka pia watu ambao watasaidia vijana, watu ambao wanamakinika, watu ambao pia wako willing kusaidia watu, si watu ambao wanakuja kupora watu, kwa sababu pesa mingi zinaporwa za umma huku nje.
Uchumi wa taifa, Mr. Sika, how does this really affect our economy? Inatuadhiri ama inasaidia kujenga?
Mimi sitaenda hiyo barabara. You know why? They've been trying to sell us that narrative. I wish tungekuwa in a different platform. I would have used harsher terms. Ya kwamba, oh, hiyo siku sijui tulipoteza. We have lost so much by bad policies. We can recover this country in 24 hours. And so also, we can destroy it in an hour.
Yeah.
Ukiangalia what they are doing, wana criminalize the people, the populace. Hao mnaita goons. Leo hii wanafanya your bidding. But once you are done with them, mnachochea mathugs kwa street. Watu wamedea police station na wakaona kumbe inaweza, na nyinyi mliwapeleka.
You understand? Me, I say here categorically, kama kuna mtu anajulikana, si by the way Murkomen alisema na akasema walikuwa mpaka wana post, wanajiita masergeant, wamevaa hizo uniform. Why are they not arrested? Why would you be there giving us a lecture na anafaa kuwa ndani?
Yani kuna jamaa wawili ati wamearestiwa kwa sababu ya hiyo hashtag ya Occupy State House.
Yes.
But hao watu wenye wanaarestiwa kwa sababu ya hashtag, na kuna watu wamekuwa kwa ground.
Kuna watu wamepost, Shadi, "I raped women."
Eh?
Iko watu wameweka.
Live.
Why are those boys not in there?
Sijaona hiyo.
Oh, it is out there.
Ziko.
It is crazy, my friend.
Yes, serious.
It is crazy. Na hao pia wanajiita masergeant na wamevaa uniform. Hao ndo tunafaa kuambiwa ndo hawa kotini hawa. Then not just kuwapiga, we want them to tell a statement. How did you end up there? How did you mobilize? Eh? Tutajua kama wanatuambia ati tuliwatuma sisi wenye tulikuwa tunapanga maandamano, then wanafaa onyeshe mtu hawezi kutuma tuende ukakufe. Kwani wewe ni fala?
What are you dying for?
Tulikulipa how much? No, tulikulipa how much? Kwa nini tukutume na sisi hatukukuja? Because I want to believe I was planning for something as nasty as raiding a police station. You better come with me. You don't die for me. Kwani wewe ni terrorist? Kwani imekuwa Al-Qaeda? You get? I make sense.
Anakufa kivyako.
That's my argument. I make sense. Unless the guy going there alijua polisi watakuwa wameambiwa kaeni kando, tokeni na vitu zenu. Tunataka tu kuna whatever you are driving. And that is what we want to unearth here. Call it as it is. We know you.
Those goons ambao it's alleged that the government manufactured, ukifikiria mwishowe itakuwa vipi? Kwa sababu the system has always been molding some goons, for their good. But then at the end of everything, they come around and kill the same goons.
Yes.
So looking at how these goons are being molded in this generation, what do you see the future of these guys? And do they even think about their future?
If I may, wengi wao, look, government na most of the structures na existigi ku give hope because advancement is self-centered.
Ama hata hawana historia?
Unaelewa? You go to school, mko wengi, lakini unasoma peke yako. You get your own certificate, then you go hustle for a job out there, raise your own family.
Unatoka.
You all alone.
But institutions exist to give hope. Shule as school iko pale because you know if I go there and come up with something, I'll be someone. What now is happening, they have killed the hope. At one point in time Gachagua alikuwa hapa nje akituambia hata ukigraduate hakuna kazi.
Hakuna kazi, yeah.
Kazi.
He was the DP then. Nothing has changed much. Kweli kabisa, we know for sure.
Na ndio sababu unakuta hiyo flood ya vijana wako kwa street.
So utatake advantage yao vijana na utawathreaten kuwaua na watakuja tu kwa sababu there is nothing left.
To hope for.
There is nothing left. What we need to do is to reawaken the hope. Na hiyo ndio kazi kubwa state inafaa kufanya. And they must walk the talk. Kuongea nao wameongea. You understand? But ni nini hizo tunaona? Si mnatuambilia, remember juzi tulikuwa tumejaa huku tumepanga maneno tukichukua mapassport. Then the next thing tunapelekwa nchi inaitwa sijui Myanmar and unakufia huko mpaka tunaomba tena state ikuje kututoa.
Yeah. Shida huko ndio shida zaidi.
So it is one pain after another. University all of a sudden inatoka school fees from 50,000 a year to 100,000 per semester. What are you doing to us? Ukitutolea hiyo hope ya kwamba hata mtoto wangu nikijua ni yeye material, namwambia woi, hii serikali na vile ninaona, you understand? Sin hata yeye anakuwa demoralized na already ako high school, but anakuambia hebu soma na nguvu, uende university kama fulani, upate kazi kama fulani. But anakuuliza huyu fulani, anaambia si amekuwa tu mtaa, hata asipokuuliza. So when you fail to inspire hope, when the institutions ambazo zimepatiwa hiyo jukumu kubwa, it's a sacred mandate. A hospital, you should see a hospital, huyu daktari vile anachangamka, sawa, kuna dawa, una uwezo wa kuhudumiwa hata kama huna
Na ako na hiyo compassionate, ako na empathy. Yeah.
Yeah, haraka haraka, yani.
pesa. When the hospital is no longer working, then sina hope mgonjwa wangu atapona. So if I have a patient at hospital out here, I am a sick person myself, kwa sababu there is no hope.
Yeah, sure.
So hiyo hope ndio imekosa kwa society. Utawachukua, utawaradicalize, but finally after umeachieve your goal, You leave society with a bigger problem ambaye pia itakuhaunt wewe.
True.
It will eat you.
One viewer says, what Uhuru Kenyatta could see while drunk, 7.2 million Christians from Mount Kenya and Rift Valley could not see. What does it mean?
Kama kuna mtu tutawahi sahau sisi kama Gen Z, Uhunye alikuwa prezo mpoa sana. Kwa sababu tunakumbuka time ya Uhunye, tunaona barabara mingi ametengeneza kwanza kwa vizuri sana, stima, ameingizia watu maji pia. Uhunye, as in me, kama kuna prezo nitaishi kumkumbuka sana ni Uhunye na Kibaki. Kwa sababu pia nimesoma hizo time yao na nimeona mpaka kulikuwa na free education. So I think the Uhunye kitu yenye alikuwa anaona ama Uhunye kitu yenye alikuwa anajaribu kuonyesha Wakenya, kwa sababu tunaona pia before wakuja wa hold hii power to the current president, tunaona Uhunye alikuwa kwanza ametuambia vitu mingi sana, sijui oh, sijui nini nini, but watu hawakumsikia. Unajua sasa ndio watu wanakaa chini wanaona.
Including you Gen Z, hamkumsikia.
Yeah, hiyo time hatukumsikia, tuliona Uhunye ni kama anajaribu kurusha mwenzake nini nini, na wamekuwa wakiwork pamoja, but hatukusikia. But ni sawa tu kwa sababu Uhunye ni mtu ambaye alikuwa anaona mbali sana. Ni president alikuwa anajali pia. Tunakumbuka kazi kwa vijana ilikuwa, nakumbuka vijana siku hiyo maybe kwa wiki tulikuwa tunaenda kazi, unakuta maybe 3 days ama siku 4 kazi kwa poa. Unapata unaenda unapata do zako 400, 500, bado hizo ni do poa, ukuwa azidi kuna kitu unafanya juu hata utakaa na ile hope ya kesho unaamkia kazi place fulani, unaona? So nowadays hakuna kitu unafanya, unakaa tu idle, as in tuko tu hivyo.
Tuko tu hivyo. What Uhuru could see while drunk, 7.2 million Kenyans could not see this. Mr. Sika.
See, I've always blamed the same guy because when you're given chance to do, then stop speaking, do. Unaelewa? Huyu msee alikuwa na chance mpaka kuweka huyu jamaa ndani. Heri sasa tungesema yeye ni dictator. Heri tungemuita muuaji. But sometimes you can do to save. You understand? Kuna sheria inasemaga it is your right and your duty to reject and resist a bad law. Though ni sheria. Lakini sheria leo hii ukipewa command uende ufanye maasi, eh? Then unafaa kugeukia mwenye anakutuma hayo maasi umfanyie yeye. Then let the gods be the judge. So Uhunye was there. I remember at another time akiongea akisema mnataka nifanye nini? And I was wondering myself, I was myself wondering, but you're the president, sir. You are. Wewe si wakuja kutuuliza. Wewe ni tukue tunaulizana nini ilifanyika huko. You get? So he spoke about it. Then what did he do about it? He knew he was a criminal or whatever he thought he was. Si ndio? Yeye ndiye mwenye intelligence, ndiye mwenye kila kitu. How hard was it to haul this guy's ass into court and into jail? Museveni hapa hivi anapostpone election, anasema Wakenya wameingia huko wamechukua vitambulisho, anasema election tumeweka kando. Uhuru could have done the same for us.
Wewe unafikiria kuna Mkenya angeweza kuelewa kweli?
Wow.
The hype that was there.
Today as the father of my house,
People wanted Uhuru and his cronies out.
which people?
People wanted Uhuru and his cronies out.
Yeah, I remember.
Everybody was chanting UDA.
I agree.
Kila mtu alikuwa na chant UDA bwana.
I want to clear something here. Nikwambia kuhusu hope. Uhuru missed a step towards the last 3 years. Ali miss a step. Let me give an analogy. Leo hii tukienda labda kazi, si watu wanaenda kama expatriates, twende kama Sudan, si ndio? Na kazi huko imeshika, ukibaki huko overtime na nini, masaa ni mingi, pesa ni mingi. So mimi after every 2 months I'm coming home to visit my family and we happen to be neighbors. But wewe una choose kutokuja nyumbani, unanituma. You get? Shika pia hizi pelekea bibi yangu. Shika hii enda ukilipia watoto yangu shule. At one point in time I'll be their father.
Yeah.
Literally. So they'll be more inclined to listen to what I'm saying because that's how it works. The human psychology is a funny thing. How people look at things and how they vile unaweza manipulate brain ya wasee. That's why unaonaga wanasemaga the Stockholm syndrome. Baada ya wale watu kukaa sana na the terrorists, they were sympathetic to them.
Yeah.
By the time unakuja kuwaokoa, wanasema hapana, sisi na wao tuko pamoja. So today you want to blame the people. Lakini Uhuru allowed that narrative to slide. Wakaambiwa saizi hamwezi saidika. Nyinyi watu wa mlima mmesaidika na nini by Uhuru being president? But of course tulikuwa tumesaidika by far. Uliza Rao saizi kama watu wa Luo Nyanza hawasaidiki. Atakwambia wanasaidika.
Atakwambia kuna projects zilikuwa zimewekwa in the pipeline for 10 years, 15 years ambazo hazikuifanyika.
Ziko mingi.
Why? Because they've always been opposition. But the day alishake hands na Uhuru, zikaanza kumove. Akarealize, hey, kumbe hii handshake pia inaweza saidia. So pia umekataa kunichagua because he also gave you a chance to vote him in. You refused. So you blame him again because he's come and told William Ruto, ni aje, mimi nataka hii story ishe. Na wewe unimalizie hii. Deal. Today, kwa nini hakukuwa for the first time hakukuwa maandamano in Migori, in Kisumu?
Yeah, na Homa Bay.
That is a very important question.
Kwanza
Yetu tutaona sisi wenyewe, na ukiuliza by the way, they'll tell you, wacha pia Wakikuyu wakula kule tear gas vile sisi tumeishi kuku. They'll spin the narrative.
Yeah, by the way, everybody.
But the truth be told, they are also feeling the pain. Kama kuna wenye wanafaidika ni wachache, but the hopelessness lies across. Do you know why there were no maandamanos in Kisumu and Migori? They have hope.
What was this that Uhuru saw? Baada hatujajibu. What was this that Uhuru saw that sober Christians could not see? 7.2 million.
You know,
Kwa nini saa hizi all of a sudden? Yes, wakati ya Uhuru kulikuwa na shida. Lakini kwa saa hizi mbona iwe jinsi ilivyo? What is it? Is this that Uhuru saw and pre-warned you, but you being sober as you are, mkisema kwamba kamwana kametindi, hamkuweza kuona? That's the question.
If I may answer, ama should you try it? You know, it's a
Answer.
Yes.
nitaitaje, ni kitu na maoni, yani what's your opinion? You're looking at it, wewe utaiona aje?
Yes. Yeah.
It's like interpreting a proverb.
Yes.
True.
Yes. Yeah.
You understand? But whatever Uhuru was saying was very true and very legit. And it was proved 1 year after Uhuru ametoka in power. During his birthday, in the very places where the UDA regime got overwhelming like 90% ya the votes, walitokea. Na kuna wimbo ya Kikuyu walikuwa naimba, eh? Nikwanyitanire. Since the day you left, kimeturamba. What they were telling Uhuru Kenyatta, kumbe you saw it. But he was the father. Hakuwa tuambie, alikuwa afanye. You get? If you are the dad and you know, hii shamba tusipouza hii piece moja, ndio tufanye hiki na hiki, then we are doomed. Tutapoteza mpaka hii yote. Hii loan watakuja mpaka kuchota the entire land. So let's cut before banki kuja.
Kuna kashida.
Hii loan, remember, ulichukua wewe as the father to advance the majukumu ya hii boma. So imeenda wrong. Wewe tu ndio unajua how messed up the business has been and how it will be. So that's why we are cutting this small piece. But ukiweza kudialogue na hii watoto waambie hapana, acha tuuze. Ah, dad usiuze. Then wewe ukose kuuza. Alafu mkuje mchotwe. Who is to blame? Lynch the father.
Ni wewe.
So you mean when you are in authority, you don't listen to?
You do. No, you listen. Then you realize kuna vitu hawataelewa. Na nikisema ni kuanza kuexplain. Because the funny thing is that Uhuru was busy doing. Remember, alianza politicking hapa mwisho, the 2 years akipigia Rao sasa campaign na akiambia watu twende direction. But alikuwa na nafasi ya kufinya huyu mwingine amlete mpaka lower levels. So that mpaka tungekuwa tunaulizana sasa nani atakuwa. Lakini alikuwa amempea nafasi free hand. Kwa nini angemimpeach vile huyu jamaa alifanyia nani Gachagua?
Kutokana tu na your explanation ni kwamba when you are a leader, you have to stamp your authority and make sure that what is good for people works for them. So what he had an opportunity to set the record straight. What if Ruto himself as well has his own ways of setting his record straight?
I get you.
Lakini ni raia tu ndio wamekosa kuelewa.
I get you. I get you. But the reason we allow you to proceed na progress ni juu tunaona direction ushachukua. We can see where you're going. So I would wish to believe this government. I so wish, because at the end of the day, it's the one we have today.
Yeah.
Huyo ndio yako. We like it, we hate him. Huyo ndio rais. Tulishapeana sword. He's with all the state power and authority. You see now, my issue with him is we allowed him to do whatever he wanted. We allowed it, like pale mwanzo, kumbuka, the trust did not die in one day. Ilianza after karibu 1 year. And guys were like, ai, hapana. Eh? Tukaanza kuangaliana, boss. Sahizi wengi wenye wanapiga kelele are the very people who voted for this regime.
Kunaenda aje?
And that's why kelele iko kwa mlima. That's why you still curious why maandamano were in Eldoret. You get? Yeah. It makes sense. Into the political scenario, it makes sense. So Ruto did the first bit good, fixing the politics. Yeah? Shake hands with Rao, Juu kumbuka kulikuwa na maandamano kwanza, kalinuka nuka kwanza pale nini, then he was started vibing Rao, so ikaenda ikitulia. They had the NADCO, si ndio? Then he fixed Gachagua, si ndio? Now he had a free run, but unfortunately the free run aliitumia to his advantage to do his own bidding. Leo hii unaamka unatuambia hii SHA tumeanzisha ndio ita ati tunaenda hospitali tunaambiwa kadi yako NHIF enda ubadilishiwe. Tunabadilisha, tunakuja tunakuta sasa ndio haiko kabisa. Akakuja akatuambia tukawa tunajaza KUCCPS University. Kidogo una realize, guy, fee structure imetumiwa inasema per semester ni 250,000. Aje? Then they recollect very fast, wana correct, anasema hapana, hiyo ni the full amount, kuna the tuition which is paid for by the government. Hatujaipewa hiyo. Hiyo inakuwa ni shughuli ya gava. We always know what parent is due to pay, what HELB will cater for. So kukaanza to spin doctors na tu narrative hatupelekani, so doubt inazidi kupa until wakati watu wanasema hapa tulipoteza, and the people moved. And even today, one year ago, kumbuka wabunge walipitishaga hiyo finance bill tukiwa hapo nje kwa streets. They could hear us. Actually, we were shouting loud enough. They could hear us, but they were like, "Wakwende." That is the epitome of arrogance, having forgotten hiyo power si yenu, boss. It is donated.
Yeah, kwa sababu ni kiadi kenye amesema jana, umeona Kimani Ichung'wah venye ameongea. In fact akuje apologize, anakuja kuongea like ni kama hata hakuna kitu kama hiyo imehappen. As in, so uko kama kiongozi usuppose kuwa mtu mwenye ni arrogant sana kila time. So kwa sababu unajua kiburi, unajua the shida yenye iko na hii nini yetu ya KK government ni ego, wako na kiburi, wako na pride, hawataki yani kuambia ukweli, na wakiambia ukweli wanataka tu kuonyeshana hakuna kitu yenye mnasema, kwa sababu wako overpower, wanaona ni kama wako over the law, na hakuna, tunasema Kenya hakuna mtu mwenye ako above the law. So I don't think that hiyo ni kitu inafaa kuwa watu ama Wakenya wakisuppose kufanya vitu kama hizo sahi.
So President Ruto, what can he do better to change the situation? What do you think he can be able to do better to change this? Kama kwa mfano nyinyi Gen Z, because sisi tumezoea na shida zetu, tumezoea ule mwiba ndani ya
Millennials tulishakubali.
Tulizoea mwiba ndani ya nyama yetu. Nyinyi mnafikiria anaweza fanya nini ndio kusudi? Kwa sababu you must be having some answers.
True.
By the mere fact of that you are all on the streets, you must be having answers.
Because first of all anafaa asikize watu. President kitu ya kwanza asikize Wakenya. Kwa kiongozi na usikizi watu, pia watu wataona ni kama hauna shughuli na wao, kwa sababu hakuna venye unaweza niambia wewe ndio kiongozi wangu, wewe ndio unaangalia naangalia future yangu, wewe ndio unatengeneza, but at the end of the day hautaki hata kunisikiza. So it seems like kuna na hatuna uadui na president, kitu ya kwanza, kwa sababu ni president wetu wenye tu tumeambiwa ni president tunampenda. Ruto ni president ambaye akiamua kuchange na aamue kufanya kazi na afate mandate ya nini yao, mambo za inaitwaje hii yenye wanatengenezaga hii manifesto, wafuate manifesto tu yao vizuri, as in Kenya kutakuwa poa sana, kwa sababu tunaona Kenya Kwanza walikuwa na manifesto poa sana.
Manifesto.
Walisema nini? Manifesto yao ilikuwa poa, na hiyo I think hiyo ndio kitu ya kwanza Wakenya waliangalia. Wakenya kama walitaka kiongozi, walitaka kiongozi mwenye ako na manifesto yenye ina matter na inaangalia watu vizuri, but for now hawana shughuli na manifesto ya watu. Aje yao baadaye tuone polisi wakiwekea watu ulinzi, wao ndio wa kwanza. Unaona tu venye wanaingia tu kwa kudeal na Gen Z, ni kama tu utafikiri wanaenda kudeal na wanajeshi, vijana innocent.
I know it might be so difficult to understand this, but I've been following up so much on Ruto's presidency. Na kusema kweli, he was in my heart. If it's to pray for a tyrant leader, I'm the one who did. Na kama kuna kiongozi kila mara watu wanasema kwamba this is a tyrannical leader, that is the president I really wished for Kenya. Honestly speaking, Kenya required a dictator.
Still does.
Kenya really required a dictator, and for this reason, we needed one good dictator who will either push us through to success or push us down to the foundations of the nation. Na bahati nzuri tuliweza kupata mmoja.
And we are somewhere.
Ametupeleka bottoms. Bottoms up
Bottom up.
Tuko somewhere.
ilikuwa ni kumbe
I really prayed for this because kwa nafasi yenye I might sound so controversial.
we'll be lynched, my friend.
No.
We will be.
Go ask anybody out there. Vitu zenye zina trend kwa social media. Go ask why people love Matiang'i even today. Because ni jamaa alikuwa na force, akitoka he doesn't care. This is what we have to do and this is what is right for the nation. Na anaipush. However tough he was on people, still people loved him. Unaona? People loved him and still people do love. Tukipea consideration saizi ya viongozi wote, kila mtu atasema kwamba Matiang'i was a dictator. Na kama ni kuchagua kati ya dictators, still people will still choose Matiang'i today.
Can I put an analogy? Can I? Because in Africa, we have two examples of what you're trying to allude to, of dictator leaders. Hapa tu, East Africa, tuko na Kagame, Paul.
Yes.
He's a dictator by all rights in Rwanda.
Yes. Yeah.
Lakini tukiangalia vile Rwanda imemove in leaps and bounds in the few years it's been.
Yes.
Then we have another dictator a little bit down, Museveni.
Yeah.
M7 has been there for 4 decades, my friend.
Comfortable.
40 years.
40 years.
39 and a clock 40 mwaka kama unafikiria tuhesabu.
Yes.
And look at where Uganda is. Has never moved an inch. So kukua dictator is not like the main agenda. But kukua na vision na to know where your country needs to be, when and where. That's very important. Kwa astronomer wanasema kuhusu time and space. Time ina take kufanya hiyo kitu na ni wapi inafaa kufanyika. The reason why China ili industrialize very fast.
Yes.
Eh? Na ikamove mpaka ikasupersede akina US. China had a chairman Mao. Enda usome vile Mao Zedong alifanya in China.
Yeah.
He was a dictator by all rights. Lakini dictator by what? At times to move you need a ruler, not a leader. That's the difference. Not a dictator rather, but you need a ruler. A ruler knows twende ni hivi. Hauna time ya kudialogue. Nimesema twende. We move in a certain direction.
Nimesonga.
Na by the way tukirealize haya, this place is better. So now we start getting comfortable and everyone takes their duties. But wewe when you're a leader, uko mbele ukiambia twende, ukigeuka unarealize haya, huyu alienda hivi. Ule alisimama kunywa maji. Ule ako huko sijui anaongea na mtu wa mayai. You never move. That is what has bedeviled Africa. Mumeletewa NGOs, sijui nini, sijui human rights. Look at Kenya, nothing moves without going to court. IEBC sasa tunafaa kuwa naye tukirecall my MP na my MCA wenye wa perform, lakini kuna mtu ameenda kotini tena, sijui kuna kipengee tu kuangalia, sijui selection panel, na huko tulishatoka we never get to move.
And that is why I'm saying we needed somebody who could dictate our future.
That's why I put those two analogies together so that tukisema dictator watu wanaweza kuwa here hawa nao wanaongelea nini, but when you look at the right picture, and Matiang'i would fall in that category ya General Kagame, like vile alifanya na education ilikuwa radical surgery.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. The good one. Yes.
Let me tell you, there is a saying in Kikuyu, you have to cut that ihoha is called what? When you have a boil, a boil hapo ndani inakuwaga na kanini kakichwa ka black ndani. The only way to heal that boil is to cut it open, then press mpaka hiyo takataka yote itoke ndani hadi na hiyo kichwa yenye iko hapo ndani.
Vitoboe.
If you don't, it surface somewhere else. So we need someone who has the capacity, atakubali to suffer the pain, hiyo pain ya muda mfupi, but afterwards tunaanza ku feel the good effects of healing, because this country needs to heal. But for that to happen, tunahitaji kwenda deeper south kidogo, a little bit more pain, then we shall rise.
So whatever is taking place, I think it's just okay. Kwa ile yeah, we just on the right way.
Yeah, it's true. Yes, ni ukweli.
Kuna wakati ambapo tulisema kwamba unajua when you haven't learned the lessons enough, you can't start a new journey.
Yes.
Yeah, until you learn full lessons through life, ndio unaweza confidently start over a journey nasema kwamba you know where you're going. But kwa muda mrefu sana bado tumekuwa tunapigana na mambo ya ukabila. Huyu ni mtu wangu, huyu si ni mtu wangu, and we still in the same space even today. And politicians know that this is the only way to divide you so that they can be able to rule you by segregating you in tribal cocoons. Unaona?
So until na Gen Zs wamekuja kwa hiyo space of realizing that these guys have been using us by segregating us into tribal cocoons so that they can be able to rule over us.
Yeah.
Unaona? Na hiyo kuweza kutoa hiyo dhana ya tribalism ambayo bado iko kwa sisi ma millennials na kina baba zetu. Gen Zs wanasema sisi sio kina mama zetu na sisi sio kama baba zetu. It has to come down to us. Hata sisi tuweze kupata hiyo uzito kabisa kamili, ndio tuweze kuwipe out that foolishness ya tribalism ambayo bado saizi watu wanajigamba nayo. Na ndio sababu tumesema kwamba it will be very very good, and the trend we are getting to is nice, ni smart. Let people feel pain. Wacha Gen Zs waumie, wacha wazazi waumie, wacha watu walale njaa. Unfortunately, haikuwa ni mzuri kwamba watu wafe, kwa sababu it's just good that we learn lessons
Yeah.
Yeah, you don't learn when you are dead.
so that, yes, you can't learn lessons when you're dead. Tusome to the tough lessons through life and then we start building from the tough lessons. Na kwa hivyo bado we still need a good leader who can really dictate our life forward.
Yeah. Kwa sababu nikiangalia for now, I think president anafaa kuwa DIG akuwa amechukuliwa sheria kwanza, kitu ya kwanza mkononi, kwa sababu mpaka saizi tunaona hakuna kitu imehappen after tumeambiwa yeye ndiye amekuwa bado apart from kuhusika na kifo ya Ojwang, but bado mpaka saizi tunaona anaendelea na kazi. So hizo ndizo tunaangalia sisi kama Gen Z, ni nini government after wanafanyia watu huku nje, tukiingia pale tunataka haki itendeke. Kama ni hizo vitu ambazo wanafanya huko, tunataka vitu kama hizo zinabadilishwa. Kama ni mtu amekosea mtu, anaenda, ukienda pale unatumikiwa. Kwa sababu kuna mama nilikuwa nasikiza ni jana usiku kwa news. Mama alienda kuripoti mtoto wake ameuawa juzi ya maandamano. Imagine akatukanwa na ni OCS. OCS akaenda akamtukana kwa nini ndani? Ati anakuja kuripoti kwa nini? Na kwa nini amepewa na nani ruhusa ya kuja kuripoti ati mtoto wake amekufa kwa maandamano? Can you imagine?
See, the
So ukifika hapo, Mr. Sika, sasa ndiyo inatupa that disconnect between the government and the people. Can we ever get to a point whereby tutaweza kupatana sasa? Gen Zs wanaelewana na millennials, wanaelewana na mababa zao, yeah? Is there any moment in time where the system will just come together and reason together? Venye Biblia inasema, "Come and let's reason together."
good thing about pain, pain tends to numb you.
Quite unfortunate, right?
Yeah. Na hapo ndo penye Ruto ametufikisha. Most of the millennials and the others. For starters, we know exactly where the blame lies. We voted in this regime. They never voted. Walikataa hata kuchukua kura.
Yeah, sure.
Why? Because they looked at us and wondered, nyie pia nyie mlikuwa mkijaribu kusema oh, mkasema sisi tuliwitness Kibaki akiingia in power 202. And things for sure zili change. But then hapo mbele kidogo, back to factory settings. And the strides that tulikaa tumemake, tukaanza kurudi nyuma. I'm talking of economically, there was a great change. The good thing about economic change, at times, ni ngumu kureverse. You get? Kama ulinunua shamba, utakuwa na hiyo shamba ndio. But that was not the end. This is supposed to be a means to an end. So the reason why watu wengi wanatafutaga kazi, you look at the salary you get and you are sure utakula, yani cover the needs for today and be with something else to improve tomorrow. So once we got the little we got from the first years of Kibaki, then vitu zikakaa zimepigwa halt. Na tumemark time, brother. Aliuliza watu wengi wataweza kuambia for like 10 years, not a single investment. In fact, una struggle not to lose what you already have. Naomba Mungu pasikuje any disaster because you will lose for sure. Pakuje ugonjwa, you get kitu yenye ni unplanned for. Most people watakwambia they are one payslip away from poverty.
True.
Akisimamishwa kazi leo, next month analala njaa. Most people tell you that. That is not what you want to sell to our people.
I think 90% of Kenyans are going through the same.
That is not what you'd want to sell people.
Yeah.
And that is where we are. Shida si by having Ruto there per se. Shida ni ati from where, yani by having him there, we are sure hatatoa kwa heshima. So when they keep telling us ngojeni 2027 and they wonder why everyone is bubbling with the spirit of revolution, it's only because hatuna someone in waiting. But the beauty of it, ndio nimekwambia we grow numb. Hata ma Gen Z watakuwa numb. Unaona after wamerealize ya kwamba, look at after Murkomen's statement yesterday, akiapplaud the police na nini, na they wameanza kuintimidate the diplomatic community and the church. Akiwaambia unaona mlisema maandamano, oh, look at this. Let's say to an extent they succeeded with that narrative because they have to an extent. Na walizima TV kuonyesha we can do this. Na hata aliulizwa hiyo swali na akasema we can do this again and again for the better of the country.
Yeah. In fact ndivyo walisema.
So with all that in store, I think the best thing we can do ni pia ma Gen Z mlearn ku grow numb a bit, unless they do something extreme, and then hata si tutado the extreme. Tukubaliana nao na hiyo status quo yao. Hiyo 2 years haitakuwa mingi sana. Somehow we'll survive. We will outlive these lands. We shall, because as long as tunazaa watoto wetu wana take over and we tell them not yet Uhuru, not yet in Canaan. Hapa sio penye tulikuwa tukue. There was a direction we were going. So they'll make better informed choices. The reason why Gen Zs are more agitated today is that they are more informed than we are.
Is it?
In terms of, yes, in terms of ukiangalia statistically wise, our generation utakuta watu wenye wangetembea na propaganda.
Nakubaliana naye.
That's why they were able to even manipulate us tribally and through other nini. Eh? Saizi ukienda ukute mamillennials wenye wako like Kisumu and other regions watakwambia wacha Ukuyu pia kule tear gas. That is backward thinking. Na utashangaa ni mtu anaweza kuwa na degree. But because what you continuously hear na inajimanifest, you tend to believe.
It becomes, yeah.
Lakini hawa millennials hawa hawajui hiyo story. Hawa ma Gen Z hawajui hiyo story. Wanakwambia nini? Mkenya ni Mkenya, kila mtu kuwa free. Remember the Mau Mau when they went to the walivyotokea kuingia kwa forest kupigania nchi. They said not an inch of this country should remain under colonial rule. So that is what we are naturally.
But a very big chunk.
Hii ingine tumekuwa programmed. Unaona hii ya kuwa kabila? Hii tumekuwa programmed. Originally, we care about each other. We love each other.
Now, can we say that Gen Zs don't recognize the rule of law? Au ni kukimbia na public opinion tu? Yani whatever works for them, that is what is good for them. Kwa sababu mambo ya sheria nini nini hii, wanaona ni kama ni bado we are living under the colonial rule. Kwa hivyo they would rather do things their own way, which seems to be working, other than kupelekana na mambo ya kusukumana na mambo ya kotini. Can we say that they are not in touch with the law, the rule of law, the Gen Zs?
They are. The funny thing about Gen Zs ni ati si wao. I've always talked about cosmos and the energies that rule the time. They are is the instant generation. Toka kwao ingia paka through the revolution industrial, even ni mitandao, how we have progressed so fast. In fact, kuna phrase huku nje, syllabus inakimbia sana. Before you learn something, hiyo tumemalizana nayo tuko wengine.
Ni kweli.
So pia wao, they can only be an instant generation. Because hiyo kitu mnataka kupanga miaka 5 inakuja, itakuwa imepitwa na wakati by time inafika. A Gen Z today mwenye ako pale kwa workspace, probably in a corporate space, akiwa na a solution towards a certain problem, ati sijui ambie line manager, line manager aende atafute supervisor, supervisor ambie sijui ana time tu nini, CEO akipita kwa kona anambia, oe buda buda kiasi tu.
Ana your time, ana your time.
Boss, kiasi. You see, na kuna lapi yake hapa, anamwonyesha hizo solutions straight up. Naambia okay, niko na kile tulikuwa tunaongea kuhusu ile meeting na nini na nini, these are the solutions. Hivi ndio ku ndio data vizuri, yeah, tuna implement aje hii na inahitaji nini na nini, and things move that
Hivyo ndivyo iko. Yeah.
Very fast.
fast. So huwezi wa blame ati waelewe the rule of law, they do understand. Hata you see the reason why Gen Z wanakaa kama wako anti the system is because they want answers. Sisi tulikuwa tumeambiwa usiulize maswali. Unauliza mzazi maswali kama nani?
Yeah.
But wao wanataka unielezee. Sawa madhe, unataka nioge sahi, nataka kuoga jioni. Unataka nioge sahi? If you don't have that answer, basi hata oga. So ni makosa yako ama ni yake?
Yes.
By the look of things, as this is my closing statement, it looks they'll be soon gagging The mainstream media, by the look of things, hii miaka 2 kwa hapa mbele itakuwa tougher than you thought. Help such channels to grow.
Yeah, sure.
Help such. Na sisemi Jenga Kenya peke yake. Any other platform that you are sure you'll get something authentic out of, help it grow.
There are so many. Chapa subscription.
Piga subscription, piga like, piga comment kadogo. Watch full video if you can. Because slowly, huko kwenye nafikiri wanaenda kutunyongea, watakuta tulitoka hiyo barabara tuko kwingine. It is the only way to survive this onslaught.
Yeah, sure. Gen Z, yes.
Nikiadd kitu hapo. Tulisema Gen Z next time 2027 hatuchagui mtu mwenye ako below 40 years, akienda sana kwa 45. Kwa sababu sasa tunaona watu ambao wako kwa government ni watu ambao wanafaa kuwa wako retired. Unakuta mtu ako 60, ako anaenda almost 65 bado ako kwa government, na kijana ako pale ako 20, hana kazi na ako na experience na ako pia na education. So hao ndio wanakazia Gen Z wapate nafasi kwa ofisi.
Hao ndio wanakazia Gen Z wapate nafasi kwa. But there's an old man, Okiya Omtatah, once said, and I quote, "I would rather be eaten by an old hyena than be eaten by a young hyena."
Naam.
What he simply meant was that, and if I may explain a little bit, is that a young hyena doesn't spare the bones. Yeah?
True. Anakula kila kitu.
Anabomoa kila kitu. And we tested it. Nani wakiingia, Uhuru Ruto wakiingia, they were young.
Ruto.
They were young. Walikuwa na nguvu. Walikuwa na kicheko, walikuwa na muscles. But they couldn't deliver what an old Mwai Kibaki could. Yeah? So hata wakati tunafikiria kwamba well, tutengeneze labda wetu ndiye aweze kutupatia nafasi, pia wacha tutambue kwamba most of the elders, what you are feeding on today was made by probably your grandmother, your grandfather. Si ni kweli?
In the next conversation that I participate in, me want to shape the future.
Yes.
The past has happened, the pain is there, the scars will remain. But in the next conversation, nataka to look internally. Umesema hamtavote mtoto kwa over 40. Let me change the story a bit. Nataka tuangalie within ourselves. Hatutavote mtu juu ni Gen Z. Let's identify mtu ako na leadership qualities. Hata kwa hii tu nini imekuwa mawimbi tumekuwa tukipitia kwa saa hii, we know leaders, we can see them
Yeah.
True.
by what they say, by the clarity of thought. Si mambo na emotions, clarity of thought. Then after that, hatungojea jitokeze. Na by the way, mimi nilikuwa nasema mtoto anasimama tunaangusha until tukusimamishe sisi wenyewe. We shall come for you. You belong to us anyway. Tunakuja tunakwambia Gen Z, wewe unafaa. Wewe ndio MCA wetu. Na pesa yako ya IEBC ni sisi tunalipa. And these are the mandate. That day we can lynch you if you don't deliver. But huyo kujisimamisha, kujilipia na pesa yake, he's not accountable to us.
Yeah. Atatafuta, is coming to for business.
Na for sure juu pia pesa ni mingi, akipata mtu mwingine akamwambia acha nikupe milioni 2 umalize hii campaign, atachukua na atakuwa answerable to this person.
True.
We are changing this nation. Wapende wasipende, hawajui nini inawakuta.
Ladies and gentlemen, that is how we wrap it up. Your host Shadrack and my co-host, the Seeker,
Sika, truly yours.
Na kijana hapa Fabi, thank you.
Mr. Fabio.
Kama huja subscribe hapo, make sure hapo kwa Jenga Kenya YouTube TV umesubscribe, umeshare, ukipata hii link make sure na upige like pia.
Napiga lie.
Pia tunashukuru kwa sababu tunaongea facts zenye zinaendelea pia Kenya. Yeah.
How we wish that we continue having such conversations here, and we will, as long as they don't come for us.
No.
And we hope to be, that was my parting shot. Hope to be alive to see how this one ends.
Yeah. Yeah. Bye for now.